So I said, you know, if you go to a place,
Nilisema unajua ukienda mahali
since I'm becoming an old man now,
ukaona mtu fulani ana kwa sababu naanza kuwa mzee na mimi.
I've been married for over 10 years now.
Sasa miaka 10 kwenye ndoa jamani.
I thought,
Nikaona
let me bring my young brother
ngoja nimlete kijana wangu mdogo pia, ndugu yangu,
so that when I'm feeling tired and weak, he can come.
kusudi napokuwa nimechoka na yeye anaweza akaja.
And this morning he preached extremely well.
Na asubuhi ya leo amehubiri kwa kiwango cha juu sana.
I know he's a big man,
Najua yeye ni mtu ana mwili mkubwa, lakini ule upako ukishuka anaanza kufanya hivi.
but when that anointing comes down, he starts doing this. He starts doing this. You know, something is shaking now.
Unajua hapo kuna kitu kinamtikisa.
I was thoroughly blessed
Nilibarikiwa sana
that if we started this way,
kwamba kama tumeanza hivi,
by the time we are done,
basi kwa wakati tutakapomaliza mwisho tutakuwa tumefika mbali sana.
we will be very, very far. Praise the Lord.
Mungu atukuzwe.
And we came with our wives.
Na tumekuja, kila mmoja amekuja na mke wake.
He introduced his wife,
Alimtambulisha mke wake pale,
and he says she's beautiful.
akasema, akamsifia ni kwamba ni mrembo sana.
My wife is beautiful.
Sasa wa kwangu ni mrembo kumzidi yule.
So when I preached there the other time, I said, I have a dark and lovely. She is
Ina maana ya zaidi
so far,
kwamba kwa sasa
I have brought the most beautiful woman
yani nimeleta mwanamke ambaye ni mrembo kuliko wote duniani.
from the southern parts of Africa
Yani kutoka sehemu za kusini mwa Afrika,
for the first time in Tanzania,
kwa mara ya kwanza hapa Afrika, hapa Tanzania.
by the grace of God. Amen. And one day we're going to come with our little daughter.
Na siku moja tutakuja na binti yetu mdogo,
She's a testimony baby.
naye ni mtoto wa ushuhuda tuliyempa.
When we bring her, we'll share the testimony.
Tukitakapokuja naye tutashiriki ushuhuda huo.
But let us stand upon our feet.
Lakini sasa tusimame kwenye,
I'm just going to try and say something
nitajaribu kusema kitu fulani
because everything was preached in the morning.
kwa sababu kila kitu asubuhi kimehubiriwa.
So Genesis 14, verses 14.
Mwanzo 14:14.
It says, and when Abram heard that his brother was taken captive, he armed his trained servants born in his own house, 318, and pursued them to Dan. 14, 14, 14.
Okay. Abrahamu aliposikia ya kwamba nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake,
318,
watu 318,
and pursued them unto Dan.
akawafuata mpaka Dani.
And he divided himself against them,
Akajipanga apigane nao
he and his servants,
usiku, yeye na watumwa wake.
by night, and smote them and pursued them unto Hobah, which is on the left hand of Damascus.
Akawapiga, akawafukuza mpaka Hoba ulioko upande wa kushoto wa Dameski.
And he brought back all the goods, and also brought again his brother Lot and his goods,
Naye akarudisha mali zote, akamrudisha na Lutu nduguye na mali zake,
and the women also, and the people.
na wanawake pia na watu.
And the king of Sodom went out to meet him after his return from the slaughter of Chedorlaomer and the kings that were with him at the valley of Shaveh, which is King's Dale.
Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma Akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme.
And Melchizedek is fine. Melchizedek, king of Salem, brought forth bread and wine, and he was the priest of the Most High God.
Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
And he blessed him and said, Blessed be Abraham of the Most High God,
Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana,
possessor of heaven and earth.
muumba mbingu na nchi.
And he blessed the Most High God, which had delivered, blessed be the Most High God, which hath delivered thine enemies into thy hand, and gave him tithes of all.
Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako.
And the king of Sodom said unto Abraham, Give me the persons and take the goods to thyself.
Okay. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Mfalme wa Sodoma akamwambia Abrahamu, nipe mimi hao watu na hizo mali uchukue wewe.
And Abraham said to the king of Sodom, I have lifted up mine hand unto the Lord, the Most High God, possessor of heaven and earth. Oh, sorry. Yes. Yeah.
Abrahamu akamwambia mfalme wa Sodoma, nimeinua mkono wangu kwa Bwana Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi,
That I will not take from a thread even to a shoe latchet, and that I will not take anything that is thine, lest thou shouldest say, I have made Abraham rich.
ya kuwa sitatwaa uzi wala gidamu ya kiatu wala chochote kilicho chako, usije ukasema nimemtajirisha Abrahamu.
Save only that which the young men have eaten, and the portion of men which went with me, Aner, Eshcol, and Mamre, let them take their portion.
Isipokuwa hivyo walivyokula vijana na sehemu za watu waliokwenda nami, yaani Aneri na Eshkoli na Mamre, na watwae wao sehemu zao.
Let us bow our heads.
Hebu tuinamishe vichwa vyetu.
Father, we thank you for we've read what we believe to be your scripture.
Baba, tunakushukuru kwa sababu tunaamini tumesoma kile ambacho ni neno lako.
Anoint it now that it may be spirit-filled spoken words.
Hebu kipake mafuta kusudi kipate kuwa neno la Bwana lililonenwa.
Speak through me and my brother,
Nena kupitia mimi na ndugu yangu
that we may be a blessing to your children.
kwamba tuwe baraka kwa watoto wako.
We ask it in Jesus' name.
Tunaomba katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen and amen.
Amina na amina.
You may be seated. Amen.
Tunaweza kukaa.
Psalm 24 verses 1.
Zaburi 24 mstari wa kwanza.
I'll ask the young men there to help us. We're going to try and be fast today.
Tutamwomba kijana pale nisaidie. Tutajaribu kuenda haraka leo.
It says, the earth is the Lord's and the fullness thereof,
Nchi na vitu vyote vijazavyo,
the world and they that dwell therein.
nchi na vitu vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake.
Amen.
Amen.
So we have just read
Kwa hiyo tumesoma tu hapo.
a very peculiar story about Abraham.
Tumesoma hadithi ya kipekee hapo kuhusu Abrahamu.
But at this stage, he is not called Abraham yet.
Lakini kwenye hatua hii hajaitwa Abraham bado, anaitwa Abram.
He is called Abram. And Abram is a very special man.
Na Abram ni mtu wa maalum.
When we are reading here, he is living in the plains of Mamre.
Tunaposoma hapa alikuwa anaishi katika nchi tambarare ya Mamre.
And Mamre is mentioned in verses 24.
Na Mamre inatajwa katika sura ya 24.
After the king of Sodom said,
Katika mstari wa 24, baada ya mfalme wa Sodoma
give me the men that you have saved,
anaposema kwamba nipatie watu wale uliowaokoa,
and then you can take the spoils of war.
alafu zile nyara za vita uchukue tu.
And Abraham said, I will not even take a shoe latchet,
Abraham akamwambia hata uzi wa kiatu sitachukua,
lest you say I made Abraham rich.
usije ukasema umemtajirisha Abraham.
However,
Na lakini
there is some young man that has gone with me here.
kuna vijana walioondoka pamoja nami vitani.
It's very strange
Ni jambo la ajabu
that Abraham only mentions three people.
kwamba Abraham anataja watu watatu tu, lakini
But The Bible said he took 318 men,
Biblia inasema aliondoka na wanaume 318,
men servants that were trained in his house.
vijana waliofunzwa nyumbani kwake.
So under the name of Abram,
Sasa chini ya jina la Abrahamu
there was 318 men.
kulikuwa na wanaume 318.
But Abram went with other kingdoms.
Lakini Abraham aliondoka na falme zingine.
So the names he is mentioning here,
Kwa hiyo majina anayoyataja pale
they are men with other men under them.
ni wanaume ambao wana watu wengine chini yao.
So Aner has got his people.
Kwa hiyo Ela ana watu wake,
Eshcol has got his people.
Eshko naye ana watu wake,
And Mamre has got his people.
na Mamre naye alikuwa na watu wake.
And it is in the plains of Mamre
Na ni katika ile mialoni ya Mamre ambapo Abraham alikaa.
that Abraham dwelt. Let's back down a little bit to understand Abraham.
Hebu tuweke msingi kidogo tuweze kumwelewa Abraham.
So I want to talk about after the Melchizedek encounter.
Nataka nizungumzie kuhusu baada ya kukutana na yule Melkizedeki.
After the Melchizedek encounter.
Ndio somo hilo la leo, baada ya kukutana na Melkizedeki.
In the morning we were told about that place of worship,
Asubuhi tuliambiwa kuhusu sehemu ya kuabudia
that it is in here,
na kwamba iko ndani yake huyo mke wa bibi, ndani ya bibi harusi.
in the bride. And I told Pastor Samuel
Na nilimwambia mchungaji Samuel
that I got so many messages from that.
kwamba nimepata jumbe nyingi sana kutokana na ujumbe wake mmoja.
So I'll be dropping some of the things as we are going.
Kwa hiyo tutakuwa nadondosha baadhi ya mambo tunaposonga mbele.
Amen.
Amen.
So in Genesis chapter 11,
Kwa hiyo katika Mwanzo sura ya 11
we have the beginning
tuna mwanzo
of the calling of Abraham.
wa kuitwa kwa Abraham.
Now, when he is being called,
Sasa anapoitwa
he is not conscious of this calling.
ana ile dhamira ya ule wito.
He doesn't know it yet.
Hajui bado.
But when his father Terah
Lakini wakati baba yake Tera
is leaving the kingdom of Nebuchadnezzar,
alipokuwa anaondoka kutoka kwenye ufalme wa Nebukadneza,
Abraham follows his father
Abraham anamfuata baba yake
until his father died.
mpaka baba yake alipokufa.
And then the Bible tells us
Na Biblia inatuambia
that Terah was staying in the Ur of the Chaldeans.
Tera alikuwa anakaa katika nchi ya Wakaldayo.
So when Abraham leaves the Ur of the Chaldeans, he's following his father.
Wakati Abrahamu aacha Uri wa Wakaldayo akimfuata baba yake,
But when you go to Genesis chapter 12,
ukienda Mwanzo sura 12, Biblia inasema
the Bible says, and God called Abraham
na Mungu akamwita Abraham
out of the Ur of the Chaldeans.
kutoka katika nchi ya Uru wa Wakaldayo.
But the verses before that,
Lakini mistari kadhaa kabla ya hiyo
you don't hear when God called Abraham,
usikii wakati gani Mungu alimwita Abraham,
but you hear how his father
lakini nasikia jinsi ambavyo baba yake
left the terrible reign of
Nimrod alipoacha sehemu ya alikokuwa anatawala Nimrod.
Nimrod. I knew it's not Nebuchadnezzar.
Nilijua sio Nebukadneza, ni Nimrod.
It's Nimrod. So in that father leaving
Sasa wakati huko katika huko kuondoka,
was also Abraham being called.
na Abraham aliitwa humo humo.
Sometimes you come to church
Wakati mwingine unakuja kanisani
and you don't want to come to church.
na hutaki kuja kanisani,
You came because your parents are coming.
unakuja kwa sababu wazazi wako wanakuja.
But in your coming,
Lakini katika kuja kwako
God is actually making you come.
Mungu kwa kweli anakufanya uje.
So in your frustration,
Sasa katika kuhangaika kwako
to say, I am not here by my will,
kusema kwamba mimi siko hapa kwa hiari yangu,
yet in that Disgruntled state,
Na katika hali hiyo hiyo ulionayo,
God is actually making you come here.
ni Mungu anakufanya uje hapa.
So you might be here because you followed a friend.
Kwa hiyo unaweza ukaja hapa kwa sababu ulimfuataga rafiki yako.
I'm here to tell you it's not a friend that you followed.
Nipo hapa kukuambia kwamba sio rafiki yako unayemfuata, ni Mungu unamfuata.
It is God that you have followed. And Brother Branham tells us that Genesis chapter 12
Ndugu Branham anatuambia kwamba Mwanzo sura 12 ni kuhesabiwa haki.
is justification. Because when God called Abraham,
Kwa sababu wakati Mungu alipomuita Abrahamu alikuwa bado hajatubu,
he was not repented yet. He didn't know much about God,
hakujua mengi kuhusu Mungu.
save what he had been told by his grandfather Noah,
Yaani sana sana alijua yale ambayo babu yake Nuhu alikuwa amefundishwa,
who had learned down the generations up to Enoch
ambaye alikuwa amepangilia vile vizazi hadi kwa Enoch,
from his great-grandfather Adam.
kutoka kwa babu wa babu wa babu yake Adamu.
And God just calls this man
Na Mungu akawa amemfanya huyo mtu
who was into idol worship
ambaye alikuwa kwenye ibada za sanamu
without being baptized yet,
bila kuwa amebatizwa hata hivyo, bila ubatizo wa Roho Mtakatifu.
without the baptism of the Holy Ghost yet. And he says, I will bless thee,
Naye akasema
and I will bless thee, and I will curse him that curseth thee,
nitakubariki na nitamlaani atakayekulaani,
and I will bless them that bless thee.
na nitawabariki wanaokubariki,
And in thee shall all the earth be blessed.
na katika wewe dunia nzima itabarikiwa.
What have I done?
Ni kitu gani nimefanya?
Nothing.
Hakuna.
Justification does not explain itself to nobody.
Kuhesabiwa haki haiwezi kujifafanua kwa mtu yoyote.
Justification is unmerited favor.
Kuhesabiwa haki yaani ni upendeleo usio na masharti.
There is nothing you have done, neither nothing you can do that can qualify you to be the bride of Jesus Christ.
Hakuna kitu ulichokifanya wala hakuna unachoweza kufanya kinachoweza kukupa sifa za kuitwa bibi harusi wa Yesu Kristo.
But it was God choosing
Lakini ni kuchagua kwa Mungu
without consultation,
bila kumwomba mtu yoyote ushauri,
which we call the sovereignty of God,
ambayo tunaita utoshelevu wa Mungu, Mungu anayejima,
that he picked you out of the millions of people in Tanzania.
kwamba alikuchagua wewe kutoka katika mamilioni ya watu Tanzania,
And that picking alone
na huko kuchagua huko
is justification.
ni kuhesabiwa haki.
Already before you came to repentance,
Kabla hujaja na kufanya toba,
he had already justified you.
yeye alikuwa ashakuhesabiwa haki.
Now, what is justification?
Sasa kuhesabiwa haki ni nini?
Brother Branham says justification is different from forgiveness.
Ndugu Branham anasema kuhesabiwa haki ni tofauti na kusamehewa.
He says justification, it's as if you have not done it in the first place.
Anasema kuhesabiwa haki ni maana yake ni kwamba ni kana kwamba hujawahi kufanya chochote toka mwanzo kule.
He says forgiveness
Kusamehe, anasema kusamehe.
acknowledges that you have done it,
Kusamehe natambua kwamba jambo umelifanya
and therefore I am forgiving you.
na kwa hivyo nakusamehe.
He says, but that is not justification.
Anasema sasa hiyo si kuhesabiwa haki.
Justification removes the record
Kuhesabiwa haki inafuta kabisa kumbukumbu za wewe kuwahi kufanya jambo hilo.
of you ever doing it before. Therefore, you cannot be forgiven
Kwa hiyo huwezi kusamehewa kama umehesabiwa haki,
when you are justified. Because a justified somebody has nothing to be forgiven about.
kwa sababu mtu aliyehesabiwa haki hakuna cha kumsamehe,
Because the evidence of the guilt has been removed.
kwa sababu ushahidi wa ile hatia umeondolewa.
So when God called Abraham in Genesis 12,
Kwa Mungu alipomuita Abrahamu kwenye Mwanzo 12,
he removed the evidence
aliondoa ushahidi
of being an idol worshiper.
wa kwamba yeye alikuwa mwabudu sanamu.
He removed the evidence of the lineage of polygamy.
Aliondoa ushahidi ya kuhusu masuala ya kuoa wake wengi.
He removed the evidence of his sins and the sins of his forefathers.
Aliondoa ushahidi wa dhambi zake na dhambi za babu zake na babu zake.
And the same justification
Na kuhesabiwa haki huko
is what God is giving you and me today.
ndio kula ambapo Mungu anakupa wewe na mimi leo.
When I say you are justified, I'm not saying God has forgiven you.
Nikisema umehesabiwa haki, sisemi kwamba Mungu amekusamehe.
I'm saying you never did it
Namaanisha kwamba hujawahi kulifanya kwa kuanzia.
in the first place.
Your mind will say you did it.
Akili yako inakwambia ulifanya.
Your neighbor will say you did it.
Jirani yako atasema ulifanya.
But God will say, I do not have a record.
Lakini Mungu anasema sina kumbukumbu.
There is no evidence of guilt.
Hakuna ushahidi wa ile hatia.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says, and he came to Shechem
Biblia inasema akafika Shekemu
in the land of the Canaanites.
katika nchi ya Wakanani.
And the Bible says, and the Canaanite
Na Wakanani
was alive at that time.
walikuwa ni wako hai wakati ule.
Meaning the influence of the land was still there.
Maana yake ni kwamba ule ushawishi wa nchi ile ulikuwa bado upo.
And God didn't want him to stay there.
Na Mungu alitaka kae pale.
And he moved from there and he went to Bethel,
Akahama kutoka pale akaenda Betheli, sehemu ya mkate wa Mungu.
the place of God's bread. And a famine came,
Na njaa ikaja,
and he left Bethel and he went to Egypt.
akatoka Betheli akaenda Misri.
Now God is about to confirm
Mungu sasa yuko tayari kuthibitisha
the pronouncement of the blessing on his life.
ule kutamkwa kwa zile baraka juu yake.
So when trouble comes your way, it's not always to destroy you.
Kwa hiyo shida zinapokuja kwako, si kwamba zinatafuta kukuharibu.
Sometimes there's a greater purpose.
Wakati mwingine kuna kusudi kubwa.
So God is moving you from a place of comfort,
Mungu anakuondoa mahali pa utulivu,
from Bethel to Egypt.
kutoka Betheli unaenda Misri,
But there is a blessing that is waiting there.
lakini kuna baraka inangoja kule,
Because there's a Pharaoh in the land of Egypt.
kwa sababu kuna chakula, kuna Farao nchi ya Misri,
And that Pharaoh has got Abraham's blessing.
na Farao yule anazo baraka za Abrahamu.
So when hunger struck,
Kwa njaa ilipokuja,
he took his wife and he came to Pharaoh.
akamchukua mkewe akaenda kwa Farao.
And as they were going in there,
Wakati wanaenda mle,
then Pharaoh saw Sarah
Farao akamwona Sara,
and he wanted to take Sarah to be his wife.
akataka kumchukua Sara awe mkewe.
And before he could do that, the Lord visited them and then said, do not take this woman.
Kabla hajafanya hivyo, Bwana akamtembelea. Akamwambia, usimguse huyu mwanamke, ni mke wa mtu mwingine.
She is somebody else's wife. And Brother Branham says to show that the laws of marriage applied in the Oriental times,
Na ndugu Branham anasema ili kuonyesha kwamba sheria za ndoa zilikuwa zinafanya kazi hata wakati wa enzi za mashariki huko,
even in the places where the message was not preached,
hata kwa sehemu ambazo ujumbe ulikuwa hauhubiriwi.
the heathens knew that no man can take another man's wife.
Makafiri walijua kwamba hakuna mwanaume anaruhusiwa kuchukua mwanamke wa mtu mwingine.
And then Pharaoh went to Abraham
Kwa hiyo Farao akamwendea Abrahamu akamwambia, vipi, shida gani wewe unaletea mabalaa hapa?
and said, what's wrong with you? You're causing problems for us. Why didn't you tell us that this woman is your woman?
Kwa nini hujatuambia kwamba huyu mwanamke ni mke wako?
And God had revealed to them that you must give this man something,
Na Mungu alikuwa amewafunulia kwamba huyu bwana haondoki hivi hivi,
because they were smitten with the hemorrhoid
maana walipigwa na magonjwa ya ajabu.
and they had to take gold and to give to Abraham, and then he had to take cattle and he had to take silver.
Ilibidi wachukue dhahabu wampe Abrahamu, wakachukua wanyama, wakachukua fedha.
So when he is sending Sarah back to her husband,
Sasa wakati anamrudisha Sara kwa Abrahamu,
that was restoration.
ilikuwa ni urejesho huo.
Restoration is not replacement.
Urejesho sio kurudishia tu kitu.
Restoration is replacing the same thing with the same thing. It's putting back the same thing with the same thing.
Kurudisha ni replacement.
Restoration, not replacement.
Kurejesha ni kurudisha kitu kile mahali pake na kiwe chenyewe,
The same thing.
kitu kile kile.
So Sarah had to come back
Kwa hiyo Sara ilipaswa arudi
the same way that she had been taken.
awe katika hali ile ile kama aliyoondoka nayo.
But God wants to punish the devil.
Lakini sasa Mungu anataka kumwadhibu Ibilisi,
He makes him punishment plus good move.
anatoa adhabu pamoja na msogeo mzuri.
So he says, you don't return Sarah alone.
Akamwambia usimrudishe Sara peke yake, nenda na ng'ombe, mbuzi, nini, wanyama, dhahabu, fedha na mali zote zile.
She comes with cattle. She comes with silver and gold. She comes with all these things. The reason why God is beginning to fulfill
Sababu ni kwamba Mungu anaanza kutimiza
the scripture that says, in blessing will I bless you.
Hii andiko alilotamka kwamba katika kukubariki nitakubariki.
So this is the first riches
Sasa utajiri wa kwanza ulikuwa ndio huo ambao Abrahamu alipata, anaupata kutoka kwa Rais Farao.
that Abraham gets. He gets them from the president. It is like Lobola for his own wife.
Ni kama tu vile ambapo
Lobola for his own wife.
ni kama alipata mahari kupitia mke wake mwenyewe.
So he takes these things.
Kwa hiyo anachukua vitu hivi, lakini kabla hajaondoka
But before he leaves, God smites them. He says, and the Lord plagued Pharaoh
Mungu anawapiga, na maandiko anasema Mungu akampiga Farao na nyumba yake
and his house with great plagues because of Sarah, Abraham's wife.
na mapigo makubwa kwa sababu ya Sara mkewe Abrahamu.
Now, this is the first fulfillment
Sasa hii ndio kutimiza kwa kwanza
of the scripture that says, out of Egypt have I called my son.
kwa maandiko ambayo anasema kwamba kutoka Misri nalimuita mwanangu.
God is calling Abraham out of Egypt.
Mungu anamuita Abrahamu kutoka Misri
The same way he is now going to call Jacob out of Egypt.
kama njia ile ile ambayo angemuita Yakobo kutoka Misri,
The same way he called Isaac out of Egypt.
kama ambavyo alimuita Isaka pia kutoka Misri.
All these people are following after the pattern of Abraham.
Watu wote hawa wanafuata mfano ule ule wa Abrahamu.
When we hear the story of Egypt,
Tunaposikia hadithi ya Misri
we think it starts with Moses.
tunafikiri ni ya Musa tu,
But Moses' pattern,
lakini ule mtiririko wa Musa
he was patterning after Abraham.
alikuwa anafuata nyayo za Abrahamu zile.
The first man to spoil the Egyptians
Mtu wa kwanza wa kusababisha mapigo kwa Wamisri alikuwa ni Abrahamu.
was Abraham. And the last thing that happened before Abraham left Egypt
Na kitu cha kwanza kilichotokea kabla Abrahamu hajatoka Misri ilikuwa ni pigo juu ya nchi ya Misri.
was a plague fell upon the Egyptians. And the reason why the plague fell
Na sababu ya kwa nini pigo lilishuka
was so that Abraham and his kindred could leave Egypt
ilikuwa kusudi Abrahamu na jamaa yake watoke Misri
without Pharaoh having second thoughts to pursue them.
bila Farao kuwa na wazo la pili la kuwafuata.
So the pattern that Moses comes to fulfill
Kwa hiyo mfano ambao Musa anakuja kutimiza
is something that Abraham had already fulfilled
ni kitu ambacho Abrahamu alishakitimiza huko nyuma
under justification.
chini ya kuhesabiwa haki.
So when Jesus Christ is then born
Kwa hiyo Yesu Kristo anapozaliwa sasa,
and Herod wants to kill Jesus,
na Herode akataka kumuua Yesu,
Joseph, who was a dreamer, dreams a dream
Yusufu ambaye alikuwa mwota ndoto akaota ndoto
that you have to leave now Nazareth, Bethlehem of Judah,
kwamba inabidi utoke Nazareti au Bethlehemu ya Yuda,
because sooner or later you're going to be discovered.
kwa sababu yani hivi karibuni mtaharibiwa hapa.
And they leave and go to Egypt.
Wakaondoka wakaenda nchi ya Misri.
So Jesus Christ is taken to Egypt
Kwa hiyo Yesu Kristo akapelekwa nchi ya Misri
to fulfill what Abraham did,
kutimiza kile ambacho Abrahamu alifanya, Yakobo alichofanya, Isaka alichofanya,
what Jacob did, what Isaac did. For he is the God of Abraham, Isaac, and Jacob.
kwa sababu yeye ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
And when it was now safe
Na wakati kulipokuwa salama
in Jerusalem, which we were being told about, then Joseph has another dream to say, now leave Egypt
kule Yerusalemu ambako tulikuwa tunahubiriwa, ndipo Yusufu akapata ndoto nyingine kwa kusema kwamba toka Misri sasa
and go back to Jerusalem.
urudi katika Yerusalemu tena.
And the Bible says, so it may be fulfilled,
Na Biblia inasema kusudi iweze kutimizwa
the scripture which says, out of Egypt
andiko linalosema kwamba kutoka nchi ya Misri nikamuita mwanangu.
have I called my son. So the missionaries of America
Kwa hiyo wamishonari wale wa Marekani
were not the first people to bring Jesus to Africa.
hawakuwa ni watu wa kwanza kumleta Yesu nchi kwenye bara la Afrika.
Ah, you didn't catch that one.
Mjaikamata hiyo.
Jesus came alone.
Yesu alikujaga mwenyewe.
When the first language that Jesus learned
Lugha ya kwanza ambayo Yesu alijifunza ilikuwa ni lugha ya Wamisri.
was an Egyptian language. The first nation that Jesus visited,
Taifa la kwanza ambalo Yesu alitembelea ilikuwa ni bara la Afrika.
it was here in Africa. That's why you see he's not worshipped better anywhere else.
Ndio maana unaona haabudiwi kwa ubora sana sehemu zingine, anaabudiwa vizuri sana huku Misri ambaye ni hapa Afrika.
He's worshipped better in Egypt, which is here in Africa. Can you say amen?
Mnaweza kusema amina.
So that is justification.
Huyo ni kuhesabiwa haki.
And then Under his justification.
Kwa maneno kuhesabiwa haki,
So a lot of things happen now. Genesis 13.
mambo mengine yanatendeka hapo sasa kwenye Mwanzo 13.
He takes Lot with him.
Anamchukua Lutu pamoja naye.
Says, let's go.
Sema twende.
It's freedom time.
Ni wakati wa
Just like many of us, when freedom comes,
kama wakati wa anasema twende ni wakati wa uhuru.
we
Wengi wetu uhuru unapokuja
take a lot with us.
tunabeba mengi sana pamoja nasi.
So we take a lot.
Uhuru tunabeba mengi.
It's got a job meaning.
Sasa I don't know how to place it in Kiswahili.
I know. Don't worry.
Naelewa.
So Brother Branham says,
Ndugu Branham anasema
so he takes Lot with him,
hasa anachukua Lutu pamoja naye,
but God doesn't want him to be with Lot.
lakini Mungu hataki awe pamoja na Lutu.
But Lot yet at a certain stage is part of the program.
Lakini kwenye hiyo hatua ya pili Lutu anakuwa sehemu ya mpango.
So when they get to Genesis 13,
Kwa wanapofika kwenye Mwanzo 13 ni wakati wa kutenganisha sasa,
it's time to separate now. Separate with Lot.
jitenge na Lutu.
And the Bible says Lot and his herdsmen, they had a lot of cattle.
Na Biblia inasema Lutu pamoja na wafugaji wake walikuwa na ng'ombe wengi.
Do you know where Lot got those cattle from?
Unajua Lutu alipata wapi hao ng'ombe?
Abram.
Kutoka kwa Abrahamu.
Now he's fighting with Abram,
Sasa anapigana na Abraham,
the one who made him rich.
yule aliyemfanya awe tajiri.
Is that right?
Hiyo ni sawa.
And then Abram says, Lot,
Abraham anasema sasa Lutu, sisi, mimi na wewe hatupasi kupigana.
you and me, we should not fight. You choose what you want.
Wewe chagua unachokitaka.
And the Bible says, and he lifted up his eyes towards Sodom.
Biblia inasema akainua macho yake akaelekeza Sodoma,
And he chose the watered plains
akachagua mabonde yenye maji na rutuba ambayo yalikuwa Sodoma.
that were towards Sodom. He doesn't go into Sodom.
Haingii Sodoma, hapana,
No. Because Lot is a believer.
kwa sababu Lutu ni mwaminio, ni mwaminio wa kujifanya.
He's a make-believe, actually. He knows the message.
Anajua ujumbe, anajua Sodoma ni pabaya.
He knows Sodom is very bad. So he does not go into Sodom,
Hakuingia Sodoma,
but is close to Sodom without being in Sodom.
lakini alikaa karibu na Sodoma bila kuwa ndani ya Sodoma. Alikaa hapo mpakani.
So Lot is that brother who plays this music that is not in Sodom.
Sasa Lutu ndio huyu ndugu ambaye huwa anacheza nyimbo ambazo haziko Sodoma,
But they are towards Sodom.
lakini zina mwelekeo wa Sodoma.
The dress is not Sodom,
Nguo sio ya Kisodoma,
but the length of the dress is towards
lakini urefu wa nguo unaelekea Sodoma.
Sodom.
Urefu wa nguo unaelekea Sodoma.
The language of this brother is not Sodom,
Lugha ya huyu ndugu sio ya Sodoma,
but the language is towards Sodom.
lakini lugha yake inaelekea Sodoma.
But when the fire came down, you hear that Lot was now coming out of Sodom.
Lakini moto uliposhuka, tunasikia kwamba Lutu alikuwa
Be careful when you start with things that are towards Sodom.
anaondolewa pale. Uwe makini unapoanza mambo, unapoelekea Sodoma, kwa sababu baadaye utajipata mwenyewe ukiondoka Sodoma.
For sooner or later, you shall find yourself coming out of Sodom. Now, Brother Branham said,
Ndugu Branham anasema
in Jehovah Jireh,
katika ujumbe wa Yehova ile,
that's the way the church has did it today.
ndivyo kanisa limefanya leo,
They went backwards.
wamerudi nyuma.
As I said last night,
Kama nilivyosema usiku uliopita
the sun rises in the east
kwamba jua linachomozea mashariki na linaenda magharibi.
and goes west. The Son of God visits the east first
Mwana wa Mungu alitembelea mashariki kwanza
and as he went westward,
na ameelekea magharibi.
they have deemed it out.
Wamelifanya hivyo.
So he says,
Sasa anasema
that's the way Lot did.
hivyo ndivyo Lutu alivyofanya.
Went down in Egypt, and first thing you know, he's got his eyes on Egypt, and they looked over and seen Sodom,
Alienda kule Misri, na jambo la kwanza unajua, akawa amerusha macho yake kuelekea Misri, akaangalia akaona Sodoma.
and he went eastward.
Alipozidi kuelekea mashariki.
So that direction that Lot chose
Kwa hiyo mwelekeo ambao Lutu alichagua ulikuwa ni mashariki.
was east. And Brother Branham says that's the way the church
Ndugu Branham anasema ndivyo kanisa
has done it today.
lilivyofanya leo.
They are going eastward.
Wanaelekea mashariki,
When the gospel moves from the east
wakati injili inatoka mashariki inaenda magharibi.
going to the west. In other words, the church, instead of going forward, they are going backwards.
Kwa maneno mengine, kanisa badala ya kusonga mbele wanarudi nyuma,
But yet what they are choosing is part of the template of choices.
lakini kile wanachochagua ni sehemu ya ile fursa za kuchagua.
Because when Abraham says choose,
Kwa sababu Abrahamu aliposema chagua, alisema ukichagua upande huu au huu, unaweza ukachagua ule, unaweza ukachagua huu.
he says you can choose this direction, you can choose this direction, you can choose this direction, you can choose this direction. So all the four directions are a choice to be made.
Sasa pande zote nne ilikuwa ni sehemu, yani uchaguzi unatakiwa ufanyike, ni sehemu za fursa za kuchagua.
They are part of the options. And yet in that choosing,
Na katika kuchagua huko,
if you choose a certain direction,
ukichagua upande mojawapo unarudi nyuma.
you are backslidden. Yet it is a direction in the word.
Na hata hivyo ni mwelekeo katika neno.
I am saying there are quotations in the message of Brother Branham
Nasema kuna nukuu katika ujumbe wa ndugu Branham
that are there for you to choose.
ambayo yako hapo kwa ajili yako kuchagua,
Because the sun was there, but the sun might not be there now.
kwa sababu
The sun.
jua lilikuwepo kule, lakini lilikuwepo pale.
It was there. So when Lot chooses the east,
Sasa wakati Lutu anachagua mashariki,
it's a good place because the sun was there.
ni sehemu nzuri kwa sababu jua lilikuwepo, lakini sehemu mbaya
But it's a bad place because the sun is no longer there.
kwa sababu jua halipo tena, liko magharibi.
The sun is now in the west. That's why Brother Branham, what Brother Branham is talking about here, he's not talking about Lot.
Ndio sababu ndugu Branham anasema hapa,
Get your mind off of Lot.
azungumzia habari za Lutu hapa. Hebu ondoa mawazo yako kwa Lutu, anazungumza habari yako wewe na mimi.
He's talking about you and me. The sun is in the west now.
Jua sasa hivi liko magharibi.
The gospel started with Paul in the east.
Injili ilianza na Paulo mashariki, lakini na William Branham injili iko magharibi.
But with William Branham, the gospel is in the west. But there are Lots that rise today and make a choice to go east where the gospel has already left.
Sasa kuna kina Lutu wanainuka leo na wanafanya uchaguzi wa kurudi mashariki ambapo injili ishaondoka huko.
I am saying, when Brother Branham said
Nasema hivi, ndugu Branham anaposema
the messenger of Malachi 4 was sent to do two things.
ujumbe wa Malaki 4 ulitumwa kufanya mambo mawili.
One, according to Revelation 10,
Kwanza, kulingana na Ufunuo 10,
revealed the mystery of the seven thunders,
kufunua siri ya zile ngurumo saba
which are the mysteries contained in the seven seals.
ambazo ni siri zilizoko nyuma ya ile mihuri saba.
Number two, turn the heart of the children back to their Pentecostal fathers.
Sasa hayo mawili. Ya pili, kugeuza mioyo ya watoto elekee baba zao Pentekoste.
He says it is these divinely revealed mystery truths
Anasema ya kwamba mambo haya yaliyofunuliwa kiungu ndio hasa atakayogeuza mioyo kurudi kwa baba zetu wa Pentekoste.
that will literally turn our hearts back to the Pentecostal fathers. And he says exactly so.
Na anasema ndivyo ilivyo hasa.
Now I have a question there.
Sasa na swali hapa,
Which Pentecostal fathers?
baba gani hao wa Kipentekoste?
Which ones?
Kina nani hawa?
Because if it's where it started there
Sasa kama ni kule ilikoanzia kwa kunena kwa lugha kwa chumba cha juu,
with speaking in tongues in the upper room, and we say when we reach there, we have arrived.
na unasema tutakapofika pale tumefika, kuna shida hapo,
There is a problem. Because the sun used to be there.
kwa sababu jua lilizoea kuwepo huko.
If our desire is to finally speak in tongues,
Kama shauku yetu kama mwisho wake ni kunena kwa lugha, basi
then we are doomed. We are doomed because there are people who spoke in tongues and the rapture did not happen.
tumekwisha. Kwa sababu kuna watu walinena kwa lugha
The rapture did not happen after they spoke in tongues.
na unyakuo haukutokea baada ya kunena kwa lugha.
So you must understand,
Sasa lazima uelewe
what are you being restored back to?
kwamba unarejeshwa kuelekea kwenye nini?
What is that faith?
Imani hiyo ni nini?
Our destination is not Pentecost,
Kikomo chetu sisi sio Pentekoste
as in Azusa Street, as in the upper room.
hiyo ya Azusa, mitaa ya Azusa mpaka kule chumba cha juu, kwa sababu baada ya kunena kwa lugha
Because when they spoke in tongues, Paul was not yet there.
Paulo alikuwa hayupo.
In other words, the gospel that was supposed to come to the Gentiles, heaven had not yet dispatched it.
Kwa maneno mengine, injili ambayo itake ipaswe waje wa mataifa. Can you repeat that please?
Heaven, Brother John, you need to move with me now.
Yeah. Okay.
Heaven had not yet dispatched it.
Injili ambayo itakiwa ije kwa watu wa mataifa, mbingu ilikuwa haijaachilia bado.
Paul is only coming 8 chapters down the book of Acts.
Paulo anakuja sasa, anakuja sura 8 baada ya kitabu cha Matendo ya Mitume.
From chapter 1, Paul was not there.
Kuanzia sura ya kwanza ya Matendo ya Mitume Paulo hakuwepo.
When they were healing the sick at the gate beautiful, Paul was not there.
Wakati wanaponya wagonjwa na nini, Paulo hakuwepo. Paulo hakuwepo.
When they were speaking in tongues in the upper room, Paul was not there.
Wakati wakanena kwa lugha chumba cha juu, Paulo hakuwepo.
When they were debating stories, Paul was not there.
Wakati wanabishania, Paulo hakuwepo.
In other words, the message that lays the foundation for the Gentile church had not yet come.
Kwa maneno mengine, ujumbe unaoweka msingi kwa kanisa la mataifa ulikuwa hujaja bado.
You cannot restore us to a Jewish experience.
Huwezi kuturejesha kwenye uzoefu wa Wayahudi.
Our restoration comes by the pillar of fire.
Uje uzoefu. Urejesho wetu unakuja na nguzo ya moto.
Our restoration comes by the pillar of fire.
Urejesho wetu unakuja na nguzo ya moto.
And when the pillar of fire appears, the gospel has to change.
Na nguzo ya moto, nguzo ya moto ikija, injili inabadilika.
And for 2,000 years, the pillar of fire was never seen.
Na kwa miaka 2000 nguzo ya moto ilikuwa haijaonekana.
And in 1909,
Lakini 1909 kwenye kijumba kidogo Kentucky kule, wakati anazaliwa nabii, nguzo ya moto ikashuka kurejesha.
in an old cabin in Kentucky, on the 6th of April, the pillar of fire came down for a restoration. We are no longer going back to the east.
Haturudi tena mashariki sisi, haturudi kwenye kunena kwa lugha, tunaenda magharibi, tunatembea na jua, sio jua ile ile, jua la SON, ufunuo wa neno.
We are not going back to speaking in tongues. We are going to the west. We are moving with the sun. Not the S-U-N, the S-O-N, the revelation of the word. We are not going back to the first pull.
Haturudi kwenye mvuto wa kwanza.
Though the first pull is part of the choice.
Ndiyo, mvuto wa kwanza ni sehemu ya uchaguzi.
We are not going back to the second pull.
Haturudi kwenye mvuto wa pili,
Though the second pull is part of the choice.
ingawa mvuto wa pili ni sehemu ya kuchagua.
Oh, Lot, if you want, you can go back there.
Kama wewe
Brother Lot, if you want, you can go back there.
Lutu kama unataka, wewe Lutu kama unataka rudi huko, lakini Abrahamu na kundi lake
But Abraham and his group, they stay in the plains of Mamre.
wanabaki kwenye sehemu ya Mamre.
Why?
Kwa nini?
Melchizedek. Melchizedek is coming down in that place.
Melkizedeki anashuka tena.
Sit a little. We want to build a strong foundation and preach a little and then we close.
Hebu kaeni kidogo. Tunataka tujenge msingi imara, tuhubiri kidogo alafu tufunge.
Amen.
Amen.
After they separate, then Lot is captured.
Baada ya kutengana ndipo Ruti anakamatwa kule.
And then after he's captured, Abraham says, I'm going to rescue Lot.
Baada ya kutekwa, Abrahamu akasema naenda kumkomboa Ruti.
Brotherly kindness.
Upendano wa ndugu huo.
Though my brother has wronged me,
Hata kama ndugu yangu kakosea, namsamehe.
I forgive him. That's brotherly kindness.
Upendano wa ndugu huo.
Hey, this brother does not believe the seals are opened.
Huyu ndugu haamini kwamba mihuri imefunguliwa.
And you see him on the highway, he's in an accident.
Unamuona yuko njiani kapata ajali.
You don't say, you see the consequences of not believing the open word.
Unaanza kusema unaona matatizo ya kutokuamini mihuri saba?
No, that's not what Abraham does.
Hiyo sio Abrahamu afanya.
Abraham will take off his jacket
Abrahamu anavua koti lake, alafu anamfunika ndugu na kumfunga vidonda na kumwambia Lutu usijali.
and wrap it around the brother and bandage him and say, don't worry, Lot. After Lot was rescued, instead of Lot going with Abraham in the plains of Mamre,
Baada ya Lutu kukombolewa, badala ya Lutu kumfuata Abrahamu kwenda kwenye miaroni ya Mamre, alisema mjomba, asante sana, lakini ngoja nirudi tena Sodomu niokoe mali zangu kule.
he said, I thank you, uncle. But I have to rush to Sodom. There's some business that I'm doing there. You can take a man out of Sodom,
Unaweza kumtoa mtu kutoka Sodoma, lakini kuondoa usodoma na ndani yake ni kazi.
but you can't take Sodom out of a man. Can you say amen?
Unaweza kusema amina.
It's got to be God. Or else that man will find himself back again
Inabidi Mungu, vinginevyo huyo mtu atajikuta amerudi kwenye mambo haya.
in his things. But that was a test to Abraham so that God can come to him.
Lakini sasa pale kulikuwa na hema kwa Abrahamu ili Mungu aweze kuja kwake.
So after he defeats Chedorlaomer,
Baada ya kuwashinda wale wafalme, Biblia inasema
the Bible says he meets He met with the king of Sodom.
Alikutana na mfalme wa Sodoma.
That's the first thing that you see. If you do something good, you start meeting the king of Sodom.
Ndio kitu cha kwanza unachokifanya, kinachofanya. Ukifanya jambo fulani utaanza kukutana na mfalme wa Sodoma.
Your behavior in the presence of the king of Sodom
Tabia yako mbele ya mfalme wa Sodoma
will determine your next step.
itaamua hatua yako ya pili.
It's not every trial that is meant to destroy you.
Sio kila jaribu kwamba limekuja kukuangamiza.
Sometimes after a victory,
Wakati mwingine baada ya ushindi mfalme wa Sodoma anasimama pale.
the king of Sodom is there. But don't worry.
Lakini usijali, endelea mbele.
Keep moving, brother. Don't worry, Abraham.
Usijali Abrahamu, songa mbele, tembea mbele.
Keep moving. Keep walking. And down the road, he started hearing the footsteps of a horse.
Huko mbele ya safari akaanza kusikia hatua za yule jemedari.
And there was a man on the horse.
Kulikuwa na jemedari wa vita,
And the man that was on a horse, he was a king like no other king.
na yule jemedari wa vita alikuwa ni mfalme kupita wafalme wote.
He was a special king.
Alikuwa mfalme wa kipekee.
He was the king of Salem.
Alikuwa mfalme wa Salemu.
He was a king of the Most High God.
Alikuwa mfalme wa Mungu aliye juu sana.
And he jumped out of the boat, out of the horse.
Naye akaruka kutoka kwenye ile jeshi, akamsalimia Abrahamu, asema ubarikiwe wewe Abraham, mmiliki wa mbingu na nchi.
And he greeted Abraham. And he said, blessed be Abraham, possessor of heaven and earth.
La,
I thought Abraham was only a possessor of the earth, because in chapter 13, he said, look to the north, look to the south, look to the east, look to the west.
nilifikiri Abraham alikuwa anamiliki mambo ya duniani tu, kwa sababu mstari wa 18 alisema angalia kaskazini, angalia kusini, angalia mashariki, angalia magharibi.
Everything that you see, I have given it to you.
Kila kitu unachoona nimekupa wewe.
But here comes Melchizedek.
Sasa Melkizedek anakuja, anampa Melkizedek, anampa zaidi anachoweza kuona kwa macho.
He is now giving Abraham more than what he could see with his eye. He says, I give you heaven.
Anasema nakupa mbingu, nakupa na dunia nzima.
I give you all the earth. Now, how can you give me what does not belong to you?
Sasa unanipaje kitu ambacho sio mali yako?
Because when he said he's the king of Salem, it's a shortcut for Jerusalem.
Kwa sababu aliposema yeye ni mfalme wa Salemu, ni kifupi cha Yerusalemu,
Is that right?
sio kweli?
But Melchizedek was not only the king of the natural Jerusalem.
Lakini Melkizedek hakuwa tu mfalme wa Yerusalemu ya kawaida, alikuwa ni mfalme wa mambo ya kimbinguni.
He is the king of the supernatural. But here is a conundrum, here is a mystery, a paradox.
Sasa kuna siri hapa, kitendawili.
This man is not a priest.
Huyu mtu sio kuhani,
This man is a king.
huyu mtu ni mfalme,
Is that right?
sio kweli?
Melchizedek, when he meets Abraham in Genesis 14, he meets a king, the king of Salem.
Sasa Melkizedek anapokutana na Abrahamu, Mwanzo 14, anaitwa mfalme wa Salemu,
Just like he had just met the king of Sodom.
kama ambavyo kulikuwa na mfalme wa Sodoma.
But there is a deeper revelation that Abraham has.
Sasa kuna ufunuo wa kilindi ambao Ibrahimu alikuwa nao.
The law has not begun.
Sheria ilikuwa bado,
Moses is not born yet.
Musa alikuwa hajazaliwa.
Abraham takes his tithe
Abrahamu anachukua zaka,
and he gives tithes of all
anampa zaka ya mambo mali zote, anampa Melkizedeki.
to Melchizedek. There is no law yet that shows the paying of tithes.
Hapo Torati bado, lakini inaonyesha kwamba kulipa kwa zaka, kama wewe ni mataifa,
If you are a Gentile, it's not done under a law.
haifanywi chini ya sheria,
It is done by revelation.
inafanywa kwa ufunuo.
And one of the signs that shows that you have met Melchizedek
Na mojawapo ya ishara inaonyesha kwamba umekutana na Melkizedeki ni kwamba moja kwa moja unalipa zaka zako.
is you automatically pay your tithe. With those that don't pay their tithes, they are in Sodom.
Wale ambao hawalipi zaka wako Sodoma, hawajakutana na Melkizedeki.
They have not met any Melchizedek. But those that meet Melchizedek, they don't need a pastor from South Africa to tell them that you must pay your tithes.
Lakini waliokutana na Melkizedeki hawahitaji mchungaji awapigie debe, apige awaambie walipe zaka.
Something inside of Abraham causes him to pay the tithes.
Kuna kitu ndani yao kinamfanya alipe zaka.
And the ministry of Melchizedek changes from king to priest.
Na huduma ya Melkizedeki inabadilika kuhama kutoka mfalme kwenda kuhani.
Listen to me.
Hebu sikiliza.
Melchizedek is no longer king.
Melkizedeki sio mfalme tena,
Because when he stands off of that horse,
kwa sababu anapotoka kwenye ile jeshi hasa ana divai, ana mkate.
he now has wine. He now has bread. What is that?
Ni kitu gani
Instruments of communion.
hivyo? Ni vifaa vya meza ya Bwana.
And he gives them to who?
Anampa nani?
To Abraham.
Anampa Abrahamu.
Now Melchizedek is no longer a priest because he no longer has the wine, he no longer has the bread, he became the eternal God.
Sasa Melkizedeki sio kuhani tena, kwa sababu hana divai, hana mkate, anakuwa Mungu wa milele.
But who now is the priest?
Sasa kuhani ni nani?
Who now is the priest on the land?
Nani kuhani leo?
It's now Abraham.
Ni Abrahamu, kwa sababu Abrahamu ndiye ana mkate sasa, ana divai,
Because Abraham now has the bread in his hand. He now has the wine in his hand. And he takes the bread and the wine and he gives it to the 318 servants.
na anachukua mkate na divai anawapa wale 318.
There was a service in the plains of Mamre.
Kulikuwa na ibada pale kwenye nchi ya mambo
Men that ate communion.
na
Men that ate communion that was not made by human hands.
watu wanaokula meza ya Bwana, ambayo walikula meza ya Bwana ambayo haijatengenezwa na wanadamu,
Communion served by God himself.
meza ya Bwana iliyoandaliwa na Mungu mwenyewe walikula.
Abraham became the first priest
Abraham akafanyika kuhani wa kwanza
after the order of Melchizedek.
baada ya mfano wa Melkizedeki.
Genesis 15.
Sasa tunaenda Mwanzo 15.
And then God says we need to confirm the covenant.
Mungu anasema hapa inabidi tuthibitishe agano.
Bring 5 animals.
Leta wanyama watano.
And then he brings the heifer, the lamb, the goat,
Akaleta yule ndama, akaleta kondoo, akaleta mbuzi, akaleta njiwa na hua.
the pigeon, and the dove. And God says, divide the 3,
Akasema, Mungu akasema igawanye hivyo vitatu,
but
lakini uviache viwili.
leave the 2. Is that right?
Hiyo ni sawa.
Divide the 3, but leave the 2.
Gawa vitatu, viwili viache.
5 animals.
Wanyama watano.
And Brother Branham tells us that is Jesus.
Ndugu Branham anasema hiyo ilikuwa ni Yesu.
In the message, Jehovah Jireh,
Kwenye ujumbe wa Yehova ile anasema,
he said, come Abraham, I'll show you how you do this.
njoo Abrahamu, takuonyesha jinsi ya kufanya hili.
He went, he took a heifer, a she-goat, a ram, and a turtle dove,
Akaenda kuchukua ndama, akachukua kondoo, akachukua
and a pigeon.
njiwa na hua.
And he cut the heifer
Akakata yule ndama na yule mbuzi na yule kondoo,
and the she-goat and the ram apart. But he never separated the dove and the pigeon.
lakini hakutenganisha yule njiwa na hua, hakuwapasua, aliwacha wazima.
He threw them together. We'll have to get into that sometime.
Inabidi tuingie kwenye hilo wakati fulani.
Let me show you a little something here.
Hebu niwaonyeshe kitu kidogo hapa.
I'm kind of a typologist.
Mimi ni mwana mifano, napenda mifano na vivuli.
I love types and shadows. Look, he had 5 different species,
Alikuwa na wanyama watano aina tofauti tofauti,
which is J-E-S,
ambao ni JES,
U-S,
S U S, Yesu.
U-S. What it was speaking of, the sacrifice to come.
Ilikuwa inanena kuhusu nini? Dhabihu ijayo.
So the 5 animals, they represent Jesus.
Kwa hiyo wale wanyama watano walimwakilisha Yesu.
J-E-S, U-S.
JESUS, Jesus.
So the ones that were cut is the J-E-S.
Sasa maneno yalikatwa pale, JES iliondolewa, lakini ile US ya mwisho havikupasuliwa.
But the U-S was not cut. And Brother Branham says the J-E-S
Sasa Branham anasema ile JES
represented Jesus.
inawakilisha Yesu,
The 3 that were cut.
wale wanyama watatu waliopasuliwa, lakini US ya mwisho inatuwakilisha sisi.
He said, but the U.S. represented us. That's why U.S. spells us.
Ndio maana lile neno US linatamkwa kama us, maana yake sisi.
So he says he cut J-E-S to save U.S.
Kwa hiyo anasema kwamba alikata ile JES ya mwanzo ili akuokoe wewe.
So the 3 that were cut represented Jesus on the cross.
Sasa vile vitatu vilivyokatwa viliwakilisha Yesu msalabani,
But the part that was not cut
lakini sehemu ambayo haikukatwa
represented Bibi Harusi.
ilimwakilisha bibi harusi.
Now, if the bride was represented
Sasa kama bibi harusi aliwakilishwa
as the uncut part of Jesus,
kama sehemu ambayo haikupasuliwa ya Yesu,
that means Jesus is not complete
na Yesu hawezi kukamilika
without the U.S. part.
bila ile sehemu ya US. That one.
Yeah, this one. So the name Jesus is bride and groom
Sasa lile jina Yesu ni bibi harusi na bwana harusi katika kutengenezwa kwake.
in its makeup. J-E-S is the male part.
Ile JES ni sehemu ya kiume, lakini US ni sehemu ya kike.
The U.S. is the bride part.
But the bride does not get cut.
Lakini bibi harusi hapasuliwi,
But it is cut in the JES.
ila kapasuliwa kupitia JES.
So the side of the bride that was cut is the JES side.
Kwa hiyo sehemu ya bibi harusi iliyopasuliwa ni JES, lakini UAS bado nzima.
But the US side is still intact. And God did this and said to Abraham, the reason why I am cutting these animals,
Na Mungu alifanya hivi, akamwambia Abrahamu kwamba sababu ya mimi kukata pasua wanyama
may I be dead.
ni kwamba
May I be dead as these animals if I do not keep my covenant with you.
kama nikifa kama wanyama hawa, yani basi mimi nife, basi mimi nife kama wanyama hao, kama sitatunza agano langu mimi na wewe.
He didn't say, may you be dead.
Hakusema wewe ufe, anasema yeye Mungu mwenyewe, basi nife.
No, he says, may I be dead. In other words, the covenant,
Kwa hiyo kwa maneno mengine ile agano
even if Abraham lied,
ilikuwa kwamba hata kama Abrahamu alisema uongo, Mungu lazima ashikilie agano.
God must keep the covenant. Even if Abraham staggers, God must keep the covenant.
Hata kama Abrahamu akiyumba, Mungu lazima atimize agano.
He is the one who gives the covenant, and he is the one who keeps the covenant.
Yeye ndiye anayetunza agano. Yeye mwenyewe anayetunza agano.
So we are here to do absolutely nothing.
Kwa tuko hapa kufanya, yani tuko hapa kutofanya chochote kabisa.
This is the most difficult part of the message.
Hii ndio sehemu ngumu ya ujumbe.
Because by nature we are used to doing something.
Kwa sababu kwa asili tumezoea kufanya vitu fulani.
If you go to a witch doctor, they tell you remove your shoes.
Ukienda kwa waganga wanakuambia vua viatu vyako,
Kill a chicken, sprinkle blood.
chinja kuku, shuruzi nani, rusha damu,
Buy 3 eggs, bring some milk.
hebu leta mayai matatu, leta maziwa,
Make a prayer line, do this.
hebu fanya mstari wa maombi, fanya
Jump up and down, scream.
vua ruka juu, piga kelele.
But in God's covenant, he says, be still and know that I am God.
Lakini agano la Mungu anasema tulieni, mjue kwamba mimi ni Mungu.
You shall not fight this battle.
Hamtapigana hivi vita.
I shall fight the battle on your behalf.
Nitapigana vita mimi kwa upande wako.
But what must I do? Do nothing.
Lakini nitafanya nini? Usifanye chochote.
Do nothing. If you could save yourself, then it's no longer salvation.
Usifanye chochote. Kama unaweza kujiokoa, basi hakuna wokovu hapo.
It's him that comes down.
Ni wewe na yeye ndiye anashuka.
It's not you that goes up. It's him that comes down, and it's him that dies.
Ili yeye anashuka na yeye ndiye anakufa.
It's him that gives his spirit.
Na yeye ndiye anatoa roho.
It's him that preaches the message.
Yeye ndiye anahubiri ujumbe.
And it's him that believes the message in you.
Na yeye ndiye anaamini ujumbe ndani yako.
Ah, iwe, iwe, iwe. Listen to me.
Hebu nisikilize.
Your flesh cannot believe this message.
Mwili wako huwa hauwezi kuamini ujumbe.
Your flesh is tired right now.
Mwili wako umechoka kama sasa.
Your flesh is thinking about home.
Mwili wako unawaza nyumbani.
Your flesh wants to sleep.
Mwili wako unataka kulala.
Oh, your flesh is a problem.
Mwili wako ni shida.
But God, if he is inside of you, while God is preaching from the pulpit, the God inside of you is the one that can amen this word.
Lakini kama Mungu yuko ndani yako, Mungu anapohubiri mimbarani, Mungu ndani yako ndiye anayeweza kuitikia amina.
Are you hearing me?
Amen.
I once gave you this example.
Hebu ngoja niwape mfano.
I said it takes a dog to understand a dog.
Ninasema inahitaji mbwa kumuelewa mbwa mwenzake.
It takes a bird to understand a bird.
Inahitaji ndege kumuelewa ndege mwenzie.
You might think dogs are about to fight.
Unaweza ukafikiri mbwa wanataka kupigana.
Yeah, stop the dogs, stop the dogs.
Waachanishe mbwa wanataka kupigana, wacha wacha.
But when you reach there, you find they are now wiggling their tail.
Lakini ukifika pale wanatikisa tu mikia pamoja, unasema nilifikiri wanataka kupigana.
And then you're like, ah, but I thought they wanted to fight. You are not a dog.
Wewe sio mbwa.
You cannot understand it.
Huwezi kuelewa lugha ya mbwa wewe.
When we preach the message of the hour, you think, I think the preacher is angry.
Ukihubiri ujumbe wa saa, unaweza ukafikiri mhubiri kakasirika.
You are not part of the pillar of fire.
Wewe sio sehemu ya nguzo ya moto.
You will not understand it.
Huelewi.
It takes a dog to understand a dog.
Inahitaji mbwa kuelewa mbwa.
It takes God to understand God.
Inahitaji Mungu kumuelewa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
God does not want to preach to people.
Mungu hataki kuhubiria watu.
God doesn't want to preach to human beings.
Mungu hataki kuhubiria watu.
God wants to preach to gods.
Mungu anataka ahubirie miungu.
Our gathering tonight is a gathering of theophanies.
Yaani kukusanyika kwetu leo ni mkusanyiko wa theofania hapa.
Ah, can you say amen? Hallelujah. You come with your small fire.
Unakuja na moto wako mdogo, kuja moto wako mdogo, nakuja na moto wangu, wote pa kipawa tunakuwa nguzo ya moto.
You come with your small fire. I come with my fire. Together in Kipawa is the great pillar of fire. Hallelujah.
Haleluya.
And we can say, he is not in heaven.
Tunasema hayuko mbinguni tena.
He is here.
Yuko hapa.
Where is he?
Nani yuko hapa?
He is preaching to you. He is amening his own word.
Anakuhubiria. Anasema amina huko.
Hallelujah.
Amen.
And Job was looking for that place where God can be worshipped with his family together.
Yo, wakati Ayubu anatafuta hiyo sehemu ambapo Mungu anaweza kuabudiwa na familia yake pamoja.
Did you hear that quotation?
Umesikia hiyo nukuu?
Job was looking for a place
Ya Ayubu alikuwa anatafuta mahali
where God is being worshipped with his family together.
ambapo Mungu anaabudiwaga, anaabudiwa yeye na familia yake.
It's not saying God is being worshipped with his family.
Sio Mungu anaabudiwa na familia yake.
No, it's saying God together with his family are being worshipped.
Ni Mungu pamoja na familia yake wanaabudiwa wao.
When we worship God, we are also worshiping ourselves.
Unapomwabudu Mungu pia tunamwabudu sisi wenyewe.
Hallelujah! Hallelujah! That's why I enjoy it, because I'm a part of it.
Hiyo ndio sababu mimi ni sehemu yake.
How am I a part of it?
Nakuwaje sehemu yake?
I am the US part of the JES.
Mimi ni US ya sehemu ya JES.
Can you say me?
Amen.
I'm a part of the covenant.
Mimi ni sehemu ya agano.
I have drank wine and bread from heaven.
Nimekunywa divai na mkate kutoka mbinguni.
Sit a little, sit a little.
Hebu kaeni kidogo.
Sit a little. Glory.
Utukufu.
Hallelujah.
Haleluya.
It's a revelation.
Ni ufunuo.
Genesis 16.
Mwanzo 16 tunaenda.
Then we see now the covenant of the free woman
Hapo tunaona sasa agano la mwanamke huru na yule mwanamke mtumwa.
and the bondswoman. We're now seeing Hagar and Sarah.
Tunaona Hajiri na Sara.
You see,
Unaona
this is God being merciful, eh?
hii ni Mungu akiwa mwenye rehema hapa,
Because we are still under justification.
kwa sababu bado tuko chini ya kuhesabiwa haki.
So Abraham takes who?
Kwa hiyo Abrahamu anamchukua nani?
Takes Hagar.
Amchukua Hajiri.
And Hagar gives birth to Ishmael.
Hajiri anamzaa Ishmaeli.
But under justification, if you make a mistake, you must correct it in the same chapter.
Lakini katika kuhesabiwa haki ukifanya kosa lazima ulitengeneze katika sura hiyo hiyo.
That's why the story of Hagar doesn't cross over into chapter 17.
Ndio maana hadithi ya Hajiri haivuki kutoka sura ya 16 kuingia 17.
Starts in chapter 16, it ends in chapter 16.
Inaanzia 16 inaishia humo humo kwenye 16.
After Ishmael comes, Sarah says, yeah, there's a problem here.
Baada ya Ishmaeli kuja, Sara anasema shida iko hapa.
Cast out this woman.
Fukuza huyo mwanamke, simtaki.
I don't want her. And Abraham says, but please, you are the one who caused me to do this.
Abraham anasema tafadhali, wewe ndio umesababisha aje haya.
Say, I caused you, but I no longer want.
Hapana, sawa nimesababisha lakini sitaki, sitaki.
I don't want. Remember, Hagar was Sarah's maid.
Kumbuka Hajiri alikuwa ni mfanyakazi wa Sara.
Now Sarah is the one who is waking up in the morning.
Sasa Sara ndiye anaamka alfajiri.
And Hagar is like, the baby is kicking.
Alfajiri yeye na mimba yake, mimi mtoto napiga mateke, siwezi kutembea leo.
I can't walk today. Sarah cooks and Hagar says, I don't like fish.
Sara anapika, alafu Hajiri anasema sitaki samaki mimi leo.
Sarah says, enough of this, I don't want this.
Ase Sara akasema upuzi huu nimechoka.
God had to come down.
Mungu akashuka akanena na Abrahamu, fukuza huyo mwanamke na mtoto wake,
Speak to Abraham. Cast out the bondswoman and her child. For your wife Sarah, she speaks well.
kwa sababu mke wako Sara anaongea vizuri, hebu sahihisha hii kosa.
Correct this error. And Hagar is chased away.
Hajiri akafukuzwa.
So one of the signs that shows that you are a justified child of God,
Na ishara mojawapo inaonyesha kwamba umehesabiwa haki, mtoto wa Mungu, ukifanya kosa unalirekebisha katika sura hii, yani
if you make a mistake, you must fix it. In the same chapter. In the same chapter.
kwenye kipengele hicho hicho.
Don't wait. Don't take long.
Usisubiri, yani usikae muda mrefu.
Is that right?
Yeye ino sawa, kwa sababu kuna kitu kinaenda kutokea hapo.
Because something is about to happen now. Genesis chapter 17.
Mwanzo sura ya 17, El Shaddai anakuja, yule ambaye ana matiti yote,
El Shaddai comes. The double-breasted one. Because Abraham had shown weakness in Genesis 16.
kwa sababu Abrahamu alikuwa ameonyesha udhaifu kwenye Mwanzo 16.
In 17, he's being nourished now.
Sasa Mwanzo 17 ananyonyeshwa.
But you can't remain on justification and sanctification.
Sasa huwezi kudumu kwenye kuhesabiwa haki na kuhesabiwa haki na kutakasa.
You must come to sanctification now.
Kutoka kwenye kuhesabiwa haki inabidi uende utakaso.
God is saying, now I will give you the sign of circumcision.
Sasa Mungu anasema nitakupa ishara ya tohara, ubatizo wa Roho
The baptism of the Holy Ghost.
You can't just stay a clean brother.
Huwezi kukaa tu ndugu msafi, ndio umefukuza madhambi yote.
Yes, you have chased away all the sins. Circumcision is a type of the baptism of the Holy Ghost.
Tohara ni mfano wa ubatizo wa Roho Mtakatifu.
And God says, I'm changing your name
Na Mungu anasema nabadilisha jina lako
from Abram to Abraham.
kutoka Abram kuitwa Abraham.
That's Genesis 17.
Hiyo ni Mwanzo 17.
And I'm changing your wife's name
Nabadilisha jina la mkeo kutoka kuitwa Sarai
from Sarah to Sarai.
kuitwa Sara.
So do you see their change of names?
Unaona kubadilika kwa majina.
God did not change Abraham only,
Mungu hakumbadilisha Abraham peke yake,
but he changed Abraham and Sarah,
lakini alimbadilisha Abraham na Sara pia.
the bride and the groom.
Bwana harusi na bibi harusi.
That is 1909.
Hiyo ni 1909.
Genesis 17.
Hiyo ni Mwanzo 17.
Then Genesis 18.
Mwanzo 18.
The same one that changed his name
Yule yule aliyebadilisha jina lake
is now coming to visit him.
anakuja sasa kumtembelea.
What he experienced in spirit form
Kile alichopata uzoefu nacho katika hali ya kiroho
is now coming as a visitation in the flesh.
sasa hakiji kama kutembelewa katika mwili tena.
He is no longer coming as Abram, but he's coming as Abraham.
Haji tena kama Abraham, anakuja kama Abraham.
He is now coming as Elohim to Abraham and Sarah.
Haji kama Elohimu kwa Abraham na Sara.
This is the coming of Melchizedek in a body of flesh.
Anakuja huyu ni ujio wa Melkizedeki katika mwili.
And Brother Branham says, and this Melchizedek, in the message Hebrews chapter 7,
Ndugu Branham anasema na huyu Melkizedeki kwenye ujumbe wa Ibrania sura sehemu ya 7, huyo Melkizedeki
this Melchizedek was not Jesus.
hakuwa Yesu.
Can we say amen?
Mnaweza kusema amina.
If the prophet says it, you just say amen.
Nabii akisema unasema tu amina,
For he was God
kwa sababu alikuwa ni Mungu
and was made Jesus.
na alifanyika Yesu.
And what made Jesus and God different?
Okay. Kilichomfanya Yesu na Mungu kuwa tofauti
That Jesus was the tabernacle
kwamba Yesu alikuwa ndio lile hekalu,
that God dwelt in.
ilikuwa ndio maskani ambayo Mungu anakaa.
See?
Unaona?
Now, Melchizedek, Jesus had both father and mother.
Sasa Melkizedek, Yesu alikuwa na baba na mama,
And this man never had father or mother.
na Melkizedek hakuwa na baba wala mama.
Jesus had a beginning of life
Yesu alikuwa na mwanzo wa maisha
and he had an end of life.
na alikuwa na mwisho wa maisha.
But this man had no father, no mother, no beginning of days, no ending of life.
Lakini huyo mtu hakuwa na baba wala mama wala mwanzo wa siku zake wala mwisho wake,
But it was the self-same person.
lakini alikuwa mtu yule yule.
Did you hear that?
Mmesikia hiyo?
This man
Huyo mtu
had no beginning of days, no ending of life.
hakuwa na mwanzo wa siku zake, hana mwisho wa siku zake.
But Jesus was born of a virgin.
Lakini Yesu alizaliwa na bikira.
In other words, Jesus had a beginning.
Kwa maneno ya Yesu alikuwa na mahali pa kuanzia.
That body had a beginning.
Ule mwili ulikuwa na mahali pa kuanzia, na ule mwili ulikuwa na mwisho, ulikufa msalabani.
And that body had an ending. It died on the cross. But Melchizedek, when Jesus died, Melchizedek did not die.
Lakini Melkizedeki, Yesu alipokufa, Melkizedeki hakufa.
Where the carcass is,
Mahali mzoga uliko,
the eagles will be gathered there.
tai watakusanyika hapo.
For now, we are leaving the chickens and the cows for the milk.
Hapa sasa tunaacha kuku wote na ng'ombe wanaonyonya.
I want to preach just for 10 minutes to eagles only.
Hapa tunabaki tai peke yetu.
We have just entered eagle territory.
Tushaingia himaya ya matai peke yao.
When Jesus died, Melchizedek did not die.
Wakati Yesu alipokufa, Melkizedeki hakufa.
Hallelujah!
Haleluya.
Then came Paul. That's why I said this is where we are being restored to.
Ndio maana nawaambia hapa ndipo tunakorudishwa, kwa sababu
When Peter was preaching, he just preached the Melchizedek according to the message of Moses.
Petro wakati anahubiri alihubiri habari za Melkizedeki kulingana na ujumbe wa Musa.
And the message of Moses, it just said, and Melchizedek,
Na ujumbe wa Musa ulisema tuna Melkizedeki alikuwa mfalme wa Salemu, alikutana na Abrahamu na baada ya kuchinjwa kwa wale wafalme.
king of Salem, met Abraham after the slaughter of the kings. And Paul said, aye, man.
For this Melchizedek, king of Salem, and also priest of the Most High God,
Petro akasema amina. Huyo Melkizedeki mfalme wa Salemu na pia kuhani waliye Mungu aliye juu, bila baba, bila mama, bila mwanzo wa siku zake, bila mwisho.
without father, without mother, without beginning of days, no ending of life. Eh? Who is the king of Salem, by interpretation also known King of Peace?
Ambaye mfalme wa Salemu, ambayo hasa inamaanisha mfalme wa amani.
Hey, where are you getting those details?
Hayo mambo yote Paulo unayapata wapi?
Because when I read in the book of Moses, those things Moses never said them.
Kwa sababu nikisoma kitabu cha Musa, hayo maneno Musa hakuyasema,
But here Paul is saying things that Moses never said.
lakini hapa Paulo anasema mambo ambayo Musa hakuyasema,
But we are taught to say what the tape said.
na tunaambiwa tuseme kile kanda inachosema.
The tape of Moses never said the things that Paul said.
Sasa kanda ya Musa haikusema haya.
So when Brother Branham comes and he says, I preached what Paul preached,
Sasa ndugu Branham anasema, anakuja anasema nilihubiri kama Paulo.
he is not saying I repeated what Paul repeated.
Hamaanishi kwamba nilirudia maneno ya Paulo.
He is saying I also got the channel where I can say things that if you look in the Bible, you might not see them.
Anasema mimi pia nina mkondo ambayo naweza kusema mambo ambayo ukisoma kwenye Biblia utayaona, na hata hivyo ni neno la Mungu.
But yet it is the word of God. Melchizedek, no father, no mother, no beginning of days, no ending of life.
Melkizedeki hana baba, hana mama, hana mwisho wa siku zake, hana mwisho wake.
This man is eternal.
Huyu jamaa ni wa milele.
But Jesus' beginning and ending is there.
Lakini Yesu ana mwanzo wa kuzaliwa, mwisho.
And Brother Branham says, Jesus is the tabernacle that God dwelt in.
Ndugu Branham anasema Yesu ni maskani ambapo Mungu alikaa, lakini kitu chote ilikuwa ni Mungu, kwa sababu ni kitu kile kile.
But the whole thing was God, because it is the self-same thing. That's a conundrum. Now let's simplify it.
Sasa hii ni kona kali, hebu tuangalie hapa.
So Jesus, the body,
Sasa Yesu, ule mwili
it was the word of God
ilikuwa ni neno la Mungu ambalo lilinenwa likafanyika mwili.
that was spoken, that became flesh. And that flesh was an egg and a cell
Na huo mwili ulikuwa ni yai pamoja na mbegu
that God brought together.
ambavyo Mungu alileta pamoja.
Is that right?
Hiyo ni sawa.
So the blood that was created there was not Jewish blood.
Kwa damu iliyotengenezwa pale haikuwa ya Kiyahudi, haikuwa ya kimataifa, ilikuwa ni damu ya Mungu,
It was not Gentile blood. It was God's blood. Because it was spoken word blood.
kwa sababu ilikuwa ni damu iliyonenwa kwa neno.
Is that right? But it is God creating himself
Lakini Mungu akijiumba mwenyewe na Mungu, na huo mwili
a body. And that body grew up from age 0
ulianza kukua kuanzia umri wa mwaka 0 mpaka mwaka 30.
to age 30. From 0 to 30.
Kutoka 0 kwenda 30.
That body did not have all knowledge.
Huo mwili haukuwa unajua yote,
Because the Bible says he grew in understanding.
kwa sababu Biblia inasema alikuwa katika uelewa pia, akakuwa katika hekima.
And he grew in wisdom. And God does not grow in wisdom.
Na Mungu hakui katika hekima, Mungu hakui katika uelewa, lakini mwili ulikuwa katika hekima na uelewa.
And God does not grow in understanding. But the body grew in wisdom and understanding. At some point, it even debated in the temple.
Kuna wakati fulani alibishana na makasisi hekaluni.
It was making carpentry work.
Ilikuwa ikijaribu alikuwa anafanya kazi ya kulanda mbao mpaka miaka 30.
Until age 30. There was a man by the name John, and he said, there's one standing here whose shoes I'm not fit to untie.
Kulikuwa na mtu anaitwa Yohana. Sasa kuna mmoja amesimama hapa ambaye siwezi kufungua vidamu ya viatu vyake.
He is the one that will take away the sin of the world.
Huyu ataondoa dhambi za ulimwengu.
And tomorrow, the body came to the river, not to be baptized, but to be washed.
Na kesho ule mwili ukaja pale mtoni, sio kubatizwa, kuoshwa tu, kwa sababu ule mwili haukuwa mwili wa kibinadamu wa kawaida, ulikuwa ni mwanakondoo wa Mungu.
Because that body was not a human body. It was a lamb of God. And then when it was baptized, the pillar of fire appeared.
Na wakati alipobatizwa, nguzo ya moto ikashuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake, na alipokuja juu ya mwili ule, sauti ikanena, huyu ni mwanangu mpendwa ambaye ndani yake nimependeza kukaa ndani yake.
The Holy Ghost descended upon this body. And when it came upon the body, then a voice spoke. This is my beloved Son, in whom I am well pleased to dwell. So it may be fulfilled what is written in the book of Malachi, which says, suddenly shall the Lord enter into his temple.
Sasa ili kusudi timizwe iliyoandikwa kwamba kwenye kitabu cha Malaki kwamba ghafla Bwana Bwana atalijia hekalu lake ghafla.
It was not a physical building in Jerusalem.
Haikuwa jengo la kawaida Yerusalemu.
The temple of the Lord was the body called Jesus.
Hekalu la Bwana ulikuwa ni mwili unaoitwa Yesu.
And he entered into that body.
Naye akaingia kwenye ule mwili.
That body was the fulfillment of Colossians, which said the fullness of the Godhead dwelt in him bodily.
Ule mwili ulikuwa ni kutimizwa kwa Wakolosai inayosema kwamba utimilifu wote wa Mungu katika mwili.
From that day, God was no longer worshipped in heaven because he was no longer in heaven.
Kutoka wakati huo Mungu alikuwa abudiwi mbinguni kwa sababu hakuwepo kule.
He was now walking the shores of Galilee.
Alikuwa anatembea sasa akipita kwenye kando kando ya Galilaya.
And he started walking the shores of Galilee for 3.5 years.
Wakati anatembea kando kando ya Galilaya kwa miaka 3.5,
When the 3.5 years were expired, then Jesus Christ.
ilipoisha ndipo Yesu Kristo.
I'm no longer saying Jesus. Are you hearing that?
Mmesikia nisijasema?
I've been saying Jesus all this time.
Nilikuwa nasema Yesu, Yesu, Yesu.
But I'm saying Jesus Christ.
Sasa anasema Yesu Kristo.
And Christ is not the same name of Jesus.
Na Kristo sio jina la ukoo la Yesu.
Christ is not the same name of Jesus.
Kristo haimaanishi jina la ukoo la Yesu.
Christ is the fullness of God
Kristo ni utimilifu wa Mungu katika mwili ule.
that went into Jesus. But after walking for 3.5 years, he went into a place called Gethsemane.
Baada ya kutembea miaka 3.5, akaingia mahali panaitwa Getsemani.
And Frère Branham, Brother Branham says, in Gethsemane, he died more a death
Na ndugu Branham anasema kule Getsemani alikufa kifo cha ziada kuliko pale Kalvari.
than he did at the cross of Calvary. He died more in Gethsemane.
Alikufa zaidi pale Getsemani, kwa sababu Getsemani alisema, Bwana, kama ingewezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kwa mapenzi yangu, mapenzi yako yafanyike, sio yangu.
Because in Gethsemane, he said, Lord, if it were possible, let this cup pass. But none the will. Let your will be done and not mine. And there, God left Jesus.
Ndipo pasi Mungu akamwacha Yesu,
Because just a few chapters before, soldiers came and they tried to handle him.
kwa sababu sura chache kabla ya hapo askari walikuja wanataka kumkamata,
And he said, you have no power. And all of the soldiers fell dead as dead.
akawaambia, akaongea tu wote askari wakadondoka.
But after Gethsemane, when the soldiers came to handle him, he did not fight them.
Lakini Getsemani walipokuja askari hakupigana nao, alienda pamoja nao.
He went with them. This is what made Judas to kill himself.
Ndicho kilichomfanya Yuda ajiue,
Because Judas had seen him defeat soldiers before.
kwa sababu Yuda alikuwa amemuona siku chache kabla akapiga askari chini.
But when he saw him being defeated,
Sasa hivi anashindwa,
he killed himself.
anaona anashindwa, sasa akajiua kabisa.
Because he knew that something happened here.
Alijua kuna kitu kimetendeka hapa, huyu sio yule yule ambaye tulitembea naye.
This is no longer the same one that we walked with. So when he went on the cross, he didn't go as God.
Alipoenda msalabani hakuenda kama Mungu pale,
Because if he had gone as God, God cannot die.
kwa sababu kama angekuwa Mungu, Mungu hafaji.
Are you saying God died? No, sir.
Unasema Mungu alikufa? Hapana, Mungu hakufa.
God had not died. When did God live? In Gethsemane.
Mungu aliondoka wapi?
Where is the scripture?
Getsemani. Maandiko yanasemaje?
Eloi, Eloi, lama sabachthani.
Eloi, Eloi masabakitani, baba yangu, baba yangu,
My Father, my Father, why hast thou forsaken me?
kwa nini umeniacha?
When did the Father forsake him?
Baba alimwacha wapi?
In Gethsemane, so that he can die as a lamb, as the blood that was created by God for the sacrifice of the sin of man.
Getsemani kule, ili kusudi afe kama mwanakondoo, ili damu iliyoumbwa na Mungu kwa ajili ya dhabihu ya dhambi zako.
Are you hearing me? He left that body and he took another body.
Aliondoka akaacha ule mwili, akachukua mwili mwingine.
He left that body and he took another body.
Aliuacha ule mwili, akachukua mwili mwingine.
All this time, the disciples, they wanted to see the Father, but they never saw him.
Wakati wote huo mitume walitaka kumuona Baba, lakini hawakumuona.
No disciple ever saw the Father.
Hakuna mtume mmoja aliwahi kumuona Baba.
Philip said, my Father, I do nothing except what my Father shows me.
Sifanyi lolote mpaka Baba anionyeshe.
Philip said, please, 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 please.
Filipo akasema, tafadhali, tafadhali, hapa hapa haya mambo, hebu tuonyeshe Baba.
Please, please, please. Just show us the Father. The thing that you keep talking on behalf of the Father.
Hayo mambo nazungumzia kwa niaba ya Baba, tuonyeshe Baba turizike.
Show us the Father and we'll be satisfied. And Philip, Jesus said, is it not enough that you have seen me?
Yesu akasema, kwani haitoshi wewe Filipo kwamba mmeniona mimi?
You have seen me, you have seen the Father.
Mmeniona mimi, mmemwona Baba.
He says, if you say so, it's okay.
Basi kama unasema hivyo sawa sawa.
But we're always seeing you. We've never seen the Father. Show us.
Sasa kama tumekuona wewe, tumeona Baba, tuonyeshe.
Then on the way to Damascus,
Wakati Paulo anaenda Damaski,
Paul meets Jesus Christ. He is no longer in the body that died on the cross.
Paulo anakutana na Yesu. Hayuko tena kwenye mwili kama aliyokuwa nao msalabani.
He is in the body of the Father.
Yuko kwenye mwili wa Baba.
Are you hearing me?
Unanisikia?
So when Paul asks him as a Bible reader, he says, Lord, capital letter Lord,
Paulo anapomuuliza kama msomaji wa Biblia, anasema Bwana kwa herufi kubwa, ikimaanisha Yehova.
which means Jehovah. And Jehovah is Father.
Na Yehova ni Baba.
He says, Father, who are you?
Sema Baba, wewe ni nani?
And if the Father said, I am Jesus, whom thou persecutest.
Na Baba akajibu, mimi ni Yesu ambayo namtesa.
So the rest of the disciples, their understanding of the message was that from the Son's point of view.
Kwa hiyo mitume wengine wote kuelewa mambo ya kuelewa, kiwango chao cha kuelewa ujumbe kilikuwa kwenye kona ya wana, lakini Paulo hakumuona mwana.
But Paul never saw the Son. Paul saw the Father.
Paulo alimuona Baba.
He had a superior understanding of what they all wanted to understand.
Alikuwa na uelewa wa kiwango cha juu kuliko wale mitume wengine.
That's why he could speak about Melchizedek the way he spoke about Melchizedek.
Ndio maana angeweza kuzungumza habari za Melkizedeki kwa kiwango cha juu.
That's why Brother Branham came and preached to us the way he preached this message.
Ndio maana ndugu Branham angeweza kutuhubiria ujumbe kama alivyohubiri,
Because he says something on the inside of me met Melchizedek.
kwa sababu anasema kitu fulani ndani yangu kilikutana na Melkizedeki.
Brother Branham, what are you saying?
Ndugu Branham, unasemaje?
Where did you meet Melchizedek?
Ulikutana naye wapi Melkizedeki?
In the inside of who?
Ndani ya nani?
So you mean you met Melchizedek inside you?
Kwa hiyo unamaanisha ulikutana na Melkizedeki?
Yes.
Akasema ndiyo.
Then he comes and he preaches the message. Who is
Anakuja anahubiri ujumbe.
this? Not that.
Huyu
This Melchizedek. Which one?
sio yule,
The one that is veiled behind badger skin.
huyu Melkizedeki ni nani huyu?
He says, welcome to the unveiling of God.
Anasema karibu. Karibuni kwenye kufunuliwa kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
What are we unveiling?
Tunafunua nini?
Melchizedek.
Melkizedeki.
Melchizedek.
Melkizedeki.
What is justification? It's called justification by faith.
Kuhesabiwa haki ni nini? Ni
Justification by faith.
kuhesabiwa haki kwa imani.
Brother Branham's first message is called what?
Ndugu Branham ujumbe wake wa kwanza ni nini?
Faith is the substance.
Imani ni kitu halisi.
What is Brother Branham's last message?
Ujumbe wa ndugu Branham wa mwisho ni nini?
Communion.
Ushirika.
What did Melchizedek come to do? To serve communion in Genesis 14.
Melkizedeki alikuja kufanya nini? Kuhudumia meza ya Bwana.
In Genesis 18, what happened at the table?
Anasema nini kilitokea pale hekaluni?
It was communion.
Ilikuwa ni ushirika.
What was Jesus Christ's last message?
Yesu ujumbe wake wa mwisho ulikuwa nini?
Communion. What are we doing tonight?
Mshirika. Tunafanya nini leo? Ni ushirika.
Communion. What is communion? It is a fellowship which includes bread and wine.
Ushirika ni nini? Ni ushirika. Unaushiriki mkate na divai.
Mungu awabariki sana.
God bless you so much.